Hitimisho la sherehe za Simba Day kwa mwaka wa 15 wanayo mamlaka Power Dynamos ya kwenda kuwaburudisha wana Lunyasi, mashabiki wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba waliosubiri kwa miaka dahari kusubiri mwaka wa 15 pale ambapo maono ya mzee Hassan Dalali Field Marshal yatakapokwenda kutimiza zaidi ya umri wa kijana ambaye hapana shaka huenda akawa anaianza elimu ya sekondari. Hawa unaowashuhudia hapa ni kikosi cha Power Dynamos kutokea pale nchini Zambia, ambao wako hapa kwenda kuwaburudisha wanalunyasi na Watanzania wote katika sherehe za kitaifa za wekundu wa Msimbazi Simba maarufu Simba Day, ambayo kwa sheria na taratibu zake tangu kuanzishwa kwake awali ilipangwa kuwa Agasti 8 iwe siku rasmi ya kwao wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kutokana na mwingiliano wa ratiba kwenye vipindi vya miaka miwili mtawalia, changamoto imetokea kwenye ratiba hiyo, na sasa mwaka huu 2023 Agosti 6 inayo jukumu la kwenda kuwafurahisha na kuwaonyesha wanalunyasi namna gani ambavyo usajili uliofanywa na viongozi wao wana jukumu la kwenda kushuhudia kwa mara ya kwanza. Naam, ni katika dimba la Benjamin Mkapa Chang'ombe Temeke Dar es Salaam ndiko ambako wanalunyasi watakwenda kushuhudia mbungi likipigwa la kihistoria kwa mwaka wa 15 wa sikukuu ya kitaifa ya kwao wenyewe, sikukuu ya Simba Day. Na haya ndio mazoezi unaoyashuhudia hapa ya vijana hawa wa Power Dynamos kutokea pale nchini Zambia, katika taifa ambalo limemzalisha kipenzi cha wanalunyasi hao, mjukuu wa Kenneth Kaunda, tumuita Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka. Haitotokea atajwe yeyote yule anayesakata kabumbu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na likasahaulika jina la mwamba huyo wa Lusaka, mchezaji wa zamani wa kikosi hiki cha Power Dynamos ambaye amethibitisha hivyo kwamba wakati akicheza kipindi hicho kabla ya kwenda Power Dynamos alikuwa na maono na mapenzi ya dhati kutamani kwamba ipo siku moja naye atakuwa mchezaji wa Power Dynamos, kama ambavyo hapa kwetu nchini Tanzania wachezaji wanaocheza kwenye timu tofauti tofauti walivyo na tamaa ya kucheza Simba na Yanga, basi ndivyo alivyothibitisha Mwamba Lusaka kwamba one day, siku moja atacheza Power Dynamos, na alifanikiwa hivyo. Lakini miaka huenda na siku husogea, na sasa anaunguruma akiwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na ndio mwenye jukumu la kuwafurahisha na kuonyesha kile ambacho wengi hususan mashabiki wanakipenda kwa muda mrefu zaidi. Mazoezi haya yanaendelea wakati huu ikiwa ni muda husika ambao anajiandaa sasa na maandalizi kuelekea kwenye mchezo huo wa hapo kesho. Jioni ya kesho ndio jioni ambayo itakwenda kuonyesha ule usajili wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kutokea katika maeneo tofauti tofauti, wale ma MVP waliokuwa wanatajwa katika maeneo tofauti tofauti, akiwemo mchezaji kutokea pale Rwanda, Willy Sombonana, ambaye yeye ametoka kama MVP anakuja kuumana na kuonyesha kiwango chake kwa mara ya kwanza akiwa na jezi ya Simba. Basi jukumu lipo kwa vijana hawa wa Power Dynamos ambao wanaanza kurejesha nguvu zao kwa kuanza kutroti mdogo mdogo, mbio za mwenda pole, lakini si zile mbio za jogging. Hapa tunaita kupasha mwili, kupasha misuli joto. Hiki ni kipimo sahihi kuhakikisha kwamba wanakwenda kuumana nao wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu baada ya hapo na ratiba nyingine ambavyo kama itatokea huenda wakakutana tena. Kwa nini nazungumza hivyo? Ni kutokana na ratiba ya michuano ya Afrika, kwa maana ligi ya mabingwa barani Afrika, ambayo inaonyesha kwamba mchezo wa hatua za awali utawakutanisha Power Dynamos na African Stars ya Namibia, ambayo mshindi katika mchezo huo ana jukumu la kwenda kukutana na mnyama Simba Lunyasi, kwamba endapo Power Dynamos watafuzu katika mchezo huo wa awali, basi watakwenda kuumana dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hivyo hapana shaka maandalizi hayo yatakuwa ni maandalizi kabambe kuona ni jinsi gani wanajiandaa tena kwa mara nyingine, kwamba iwapo watakwenda kukutana kwa mara nyingine na mnyama Simba, basi mambo yatakuwa katika mazingira ya namna gani. Lazima waangalie ukubwa wa kikosi cha Brazil Roberto Oliveira Robertinho wanakwenda kushindana nayo kwa namna gani baada ya hapa, kwa sababu kesho ni mchezo wa kirafiki, na wamekaririwa akisema kwamba licha ya kwamba ni mchezo wa kirafiki, lakini haimaanishi kwamba nao watakwenda kucheza kirafiki. Utakuwa ni mchezo wa kirafiki katika sherehe za wekundu wa Msimbazi Simba, lakini wao wanatamani kufanya lolote linalowezekana ili kutibua sherehe hiyo hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ambao raia nambari moja wa taifa hili ndiye mwenye jukumu la kuwa mgeni wa heshima katika mchezo huu ama katika sherehe hiyo. Nazungumza nani? Hapana shaka namzungumza Rais wa awamu ya sita wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye ndiye mgeni rasmi katika sherehe za Simba Day hapo kesho. Jukumu kubwa liko katika mazingira ya namna gani, lakini burudani ya wote sisi wapenda soka pamoja na sherehe zote zilizoandaliwa na za wasanii mbalimbali, akiwemo mtumbuizaji mkuu zaidi katika tamasha hilo, si mwingine bali ni mfalme wao, dawa yao, kabali yao, King yao Ali Kiba, ndiyo ambaye ana jukumu la kwenda kuwafurahisha wana Simba kwa siku ya hapo kesho. Ye baba, tusubiri tuone itakuwa katika mazingira ya namna gani. Lakini baada ya ile burudani, sisi wapenzi wa mpira wa miguu tuna jukumu la kuanzia saa 1 za jioni kushuhudia mbungi ya kihistoria baina ya vijana hawa Power Dynamos watakaokuwa sasa na jukumu hilo la kuwaonyesha wanalunyasi kwamba wamekuja kufanya nini. Hakuna kitu kingine zaidi ya hicho ambacho watakwenda kukionyesha hapa. Sauti inayosikika ni sauti ya kifalme, naitwa King Alhaji Zuberi Mputa. Baada ya mazoezi ya kurejesha utimamu wa mwili, kwa maana zile mbio fupi, sasa ni mazoezi ya viungo wanayafanya hapa vijana wa Power Dynamos. Hili ni tizi la kimataifa, linafanywa tizi la kimataifa kwa ajili ya international friendly match ama mechi ya kirafiki ya kimataifa, ambapo wanakwenda kuwaonyesha na kwenda kuburudisha Lunyasi wekundu wa Msimbazi Simba kufanya ni jinsi gani, namna gani ambavyo wanakwenda kufanya kile ambacho wanakihitaji. Hapa ni kwa kuelekea kwenye mchezo wa kirafiki wa hitimisho la kilele cha siku ya Simba ama Simba Day ambao unataraji kufanyika hapo kesho ya siku ya Jumapili, kwa maana Agosti 6 mwaka 2023. Lunyasi waliotangaza Power Dynamos kama timu ambayo watakwenda kuonyeshana ama kupimana na ubavu katika majukumu ya kuonyesha zile show zao za kibabe, kile walichokifanya kwa ubabe wake, maandalizi ya kabla kuanza kwa msimu, usajili pre-season sasa kinakwenda kufanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Itakuwa sehemu ya kwanza rasmi katika ardhi ya Tanzania ambao mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba na Watanzania wote kwa ujumla watakwenda kuishuhudia Simba mpya ya msimu wa mwaka 2023 2024 iliyotoka kambini kule nchini Uturuki, ikiwa hapa kumenyana dhidi ya Power Dynamos na kuonyesha kile walichojiandaa nacho kuelekea kuanza kwa huo msimu wa mwaka 2023 2024. Maoni ya walio wengi, wafuatiliaji wa mchezo wa kabumbu, wapenzi wa mchezo wa futiboli, lakini pia vivyo hivyo kwa jinsi ya namna ambavyo wale wanaovutiwa na mchezo wa mpira miguu hususan wenyewe wapenzi wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wanavutiwa zaidi na usajili uliofanywa na viongozi wao kwa msimu huu wa mwaka 2023 2024 kuliko sajili zote zilizofanyika katika kipindi cha madirisha mawili yaliyopita, kwa maana kwamba lile dirisha kubwa la kwanza kwa msimu wa mwaka 2021 22, dirisha dogo pia la kuhitimisha msimu wa mwaka 2022 2023. Hili dirisha kubwa la kuanza msimu wa mwaka 2023 24 ndilo ambalo wana matumaini zaidi kwenye usajili ambao uliofanyika. Lakini pamoja na matumaini hayo ambayo wako nayo, usisahau kwamba jukumu lake kubwa ni kuonyesha kwamba ni kwa jinsi gani hapa kwenye maandalizi kesho katika mchezo wa awali sebuleni kwao, uwanja waliouzoea zaidi katika viwanja vyote kwenye taifa hili la Tanzania kwa kipindi cha miaka ya hivi karibuni, ndivyo ambavyo wanashuhudia hivi mazoezi ya wapinzani wao Power Dynamos, ukiwa unashuhudia mazoezi ya viungo kabla kuanza kwa mbinu zile mujarab, mbinu sasa za kumkabili mpinzani. Hicho ni kikosi kama ambavyo unashuhudia, lakini wakati huo pia pale langoni unashuhudia mazoezi ya walinda milango wa kikosi hicho cha Power Dynamos, na wenyewe pia wakianza kuonyesha ufundi wao, wakianza kuonyesha ukubwa wao na ubora wao, kuhakikisha kwamba kesho wanakwenda kufanya kile kinachowezekana Kuzoea mafatake kina Saido Mwamba Ntibazonkiza, Wile Somba Onana, Jean Othos Haaland Baleke kama wanavyomuita hivyo wenyewe, pamoja na nyota wengine akina Clatous Chota Chama. Ana kawaida ya kuwanyanyasa sana walinda milango, amezoea sana kumlambisha nyasi mlinda mlango. Je, kesho itakuwa rahisi kiasi gani? Nafikiri Wazambia hawa taarifa za Clatous Chota Chama na kikosi cha Simba hapana shaka itakuwa wamezipata kutoka kwa ndugu zao Nkana Red Devils ambao kiliwahi kuwakuta kitu hapa katika uwanja huu huu ambao ndugu zao wanakwenda kuingia hapo kesho. Uongozi mkubwa uliofanywa enzi hizo Clatous Chota Chama kipindi cha Nungu Nungu Jonas Gerard Mkude ambaye kwa sasa tunamtaja kama mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, ambao wenyewe kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa msemaji wao wamesema lile nungu nungu hawalitaki. Sasa anamuita Casemiro akimlinganisha na nyota kiungo wa kimataifa wa Brazil anayekipiga katika kikosi cha Manchester United. Na hivi ndivyo ambavyo unashuhudia mazoezi ya mwisho na maandalizi ya awali kuelekea katika mchezo huo wa kirafiki wa kimataifa baina ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba na Power Dynamos kutokea kule Zambia. Karibu sana wewe ambaye unatufuatilia. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa.